Al-Shabaab militants attacked a children's orphanage at Chakama, Kilifi County, injuring at least 5 people. Now, one of the survivors is said to be in critical condition with a bullet still lodged in his head. The attackers are also said to have kidnapped an Italian volunteer student working at the orphanage. Now, according to eyewitnesses, those who sustained gunshot wounds tried to rescue the kidnapped student. The 5 are admitted at Malindi Hospital, and police have now launched a manhunt for the armed gang.
Hivi leo jioni saa 1 wakafanya kitendo ambacho tumestaajabika. Kuna baadhi yao wamekuja wakaamrisha kijana mmoja alale chini na baadaye wakamnyoshea bunduki. Alafu walipomnyoshea bunduki, basi yule kijana baada ya kulala chini, yule mzungu akatoka kwa rumu yake. Alipotoka kwa rumu yake kukuja pale, hakuwa anajua ni kitu gani kinaendelea, akapewa slap. Alipopewa slap, hao vijana walipoona huyu sasa wanashughulika na mzungu, wakatoroka na mlango wa nyuma huko wakaenda. Baadaye hawa wakamchukua huyu msichana wa Kiitaliani Silvia, wakateremka naye na huko chini, wakaanza wakateremka naye, nia yao walikuwa ni pesa, lakini wakateremka naye huko chini kwa mto, na kabla waondoke kwa kijiji wakaanza kupiga marisasi, zingine za juu, zingine wakapiga risasi. Kuna mama mmoja mpigwa risasi na vijana wanne.
All right, that is a developing story of what happened in Malindi. And later on, we shall be talking to police spokesperson, that is Charles Owino, just to give us the facts on the ground, how many people were injured, who carried out this attack, so as to clear the end in terms of the attack that happened in Malindi. But before then, let's continue with KTN News Center. We look